Okay, 1, 2, 3, then action.
Kwa nini mtu uweze kufanya maamuzi ya kwenda ughaibuni? Watu kuwauliza wengine walioko ughaibuni, wanakwambia maisha ni magumu sana, lakini hawataki kurudi. Na kuna watu walioko nchi nyinginezo wanataka kwenda huko kwa ughaibuni, na kuna wengine wako ughaibuni wanatamani kurudi katika nchi zao za awali kuweza kwenda kufanya maisha katika mazingira ya kawaida. Kwa kuna sintofahamu fulani. Je, ukweli sahihi ni upi? Je, faida gani ulizonazo au unaweza ukazipata kwenda ughaibuni? Na je, kuna umuhimu wa kwenda ughaibuni? Kuna ulazima wa wewe kwenda ughaibuni? Sasa huwa nawaambia watu kwamba immigrants tulioko nchi za nje, kila mmoja alikwenda kwa njia tofauti tofauti na kila mmoja ana experience tofauti tofauti. Experience niliyokuwa nayo mimi ya maisha ughaibuni ni tofauti na mtu mwingine, ni tofauti na mtu mwingine, tofauti na mtu mwingine. Hata kama watu wote wawili muondoke, muende kwenye jimbo moja, mkakae mji mmoja, bado mtakuwa mna experience mbili tofauti. Sasa itategemeana wewe unamsikiliza nani na unataka kusikiliza stori zipi. Kuna watu wengine watakukatisha tamaa, watakwambia maisha kule ni magumu mno, utateseka, utabaguliwa, utanyanyasika, utapigika, itakuwa negative kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kuna watu watakwambia kule ni positive mwanzo hadi mwisho. Kuna watu watakupa mazuri na mabaya, lakini maamuzi yanakuja kuwa ya kwako. Kitu ambacho ninachokwambia wewe ni kwamba kwa nini uende ughaibuni? Ni uende ughaibuni kama deep down unaamini kwamba ukienda kule kuna kitu utakacho gain. Sio uende tu kule kwa sababu fashion kwamba kila mtu anaenda ughaibuni. Sio uende kule, kuna watu wamefika katika ile obsession ya kwenda ughaibuni, unakuta tayari mtu fulani bado ana sio dream yake kwenda kuishi ughaibuni, lakini kwa sababu kuna trend watu wameenda sana, basi naye anakurupuka, mimi niende ughaibuni. Anauza nyumba alikuwa nayo, anauza shamba alilonalo ili aende kule. Ukifika kule kwa mtu mwingine asipopata yale alikuwa anasikia, anaweza akachanganyikiwa, na huyo mtu anakuwa na hasira na ughaibuni mpaka unaweza ukashangaa, je, huyo mtu inakuwaje? Je, maisha ni marahisi? Hapana, maisha sio marahisi. Maisha ni magumu kama maisha yalikuwa magumu katika nchi zote zile pale, lakini kuna mifumo ambayo maybe inakuwa ni bora au ina nafuu kwa maisha ya kule. Lakini kubwa zaidi nataka ulifanya ni hapa ni kwamba wewe unataka ku accomplish nini na unachoamini unachoweza kuweza ku accomplish, je, kule kipo au hakipo? Sasa kama unataka kuishi kule moja kwa moja au usiishi kule, bado kuna faida ambazo unaweza kuzipata na ni za msingi. Kwa mfano vitu vifuatavyo. Tuchukulie kama wewe unaenda kusoma. Ukisoma ughaibuni unapata exposure tofauti, unasoma vitu ambavyo ni vipya, unasoma vitu ambavyo ni more relevant katika current situation, uchumi wa kisasa, vitabu vipya, vitabu vya kisasa. Tofauti na sisi tunasoma, unatumia wakati uko huko Afrika, unaweza kutumia kitabu cha miaka 10, 15, miaka 20 iliyopita katika maisha sasa hivi, ambapo unaona kwamba kuna vitu vingi vimeshabadilika. Kama unasoma masuala ya engineering, masuala ya medical field, unakutana na vitu ambavyo ni more practical, vitu ambavyo unafanya katika level ya hali ya juu ambavyo ni vinakuwa vina faida kubwa. So unasoma kitu hiki hapa theoretical, unasoma kitu hiki hapa kule, kama ni civil engineering unasoma vitu kweli vya kweli, tofauti na hivi ambavyo unasoma ni historia ya vitu fulani. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza, unapata vitu ambavyo katika elimu katika level kubwa. Lakini kitu kingine unasoma hapa, tembea ujifunze. Sasa mimi sijasoma masuala ya architecture mfano. Sasa ukichukua mtu ambaye amesoma architectures katika universities nyingi za Kiafrika, unakuta bado tuseme mtu amezaliwa kijijini, amekulia katika mji mdogo, amekuja katika mji mkubwa Dar es Salaam, amesoma university masuala ya architecture. Exposure yake ya majengo mengi ni kuyaona nje, labda na baadhi ya video na picha chache. Tofauti na kama ukienda katika nchi nyingine, iwe ni Marekani, iwe ni Uingereza, iwe ni Spain, iwe sijui ni Australia, unapata katika nchi nyingine unaweza kuona new buildings, interior especially, una okay. Na ndio maana ukiangalia nyumba nyingi za watu wa nje, nyumba nyingi yes ziko nzuri, lakini nyingi nje sio nzuri.
Ila ingia ndani ndio uone uzuri wa nyumba zilivyokuwa designed. Lakini unaona nyumba nyingine za huku unaona zimedesigniwa vizuri sana nje, gate na nini, ile outside, lakini layout ile ndani bado unakuta sio nzuri, kwa sababu wanao design wengi wao hawajatembelea nchi nyinginezo. Kwa kutembea unaona utamaduni mwingineo, nyumba zinavyokuwa, zile architecture, hata kama kusema unakuja kudesign barabara, mtembea kwa miguu haki zake, sijui kama unatengeneza jengo, kuangalia sehemu ya mtu kama ni kilema. Kuna vitu vingi tunajifunza ambavyo ni tofauti na yale maisha yanayokuwepo katika yale ulioishi. Lakini ukiachilia pale, kuna mazuri unaweza kujifunza kule. Sio kila kitu lazima ukikopi na kupaste. Chukua mazuri ya kule katika ile nchi, ukirudi katika nchi yako ya practice yale mazuri ya katika ile nchi. Unaweza kujifunza baadhi ya mbinu za biashara. Kuna vitu ukutarajia au kuvidhania kwamba vinaweza vikafanya vizuri, ukavileta hapo, ukacombine network, ukacombine masuala ya research, ukacombine. Kwa ni kwamba kwenda nje ya nchi sio kitu kibaya. Unaenda kufanya nini? Lengo ni nini? What are you going to do? What are you going to gain? Hicho ndicho cha msingi. Ila tusilazimike tu kwenda kama tu kwenda huko gaibuni, matokeo yake unakuwepo kule, unaanza kufuta mabangi, unafuta madawa ya kulevya, unakuja kupotea, inakuwa ni waste of resources kwa mtu kama wewe. Umeumbwa na Mungu, umekutoka katika nchi yako, familia yako inakutegemea, jamii yako inakutegemea, unakwenda kule afu kupotea completely. Kwa kubwa zaidi ni kwamba kwa nini uende nje? Nenda nje kama kuna kitu unataka kuaccomplish, na fuata njia sahihi uweze kuaccomplish ili uweze kukitimiza kile, sababu usipokitimiza kile kitu, kwa sababu tumeenda kwa niaba ya mkumbo, utajikuta unakuta na matatizo. Kwa hiyo na vile vile nashauri watu wengi ambao wameenda nchi mbalimbali, hata kama sio lazima una YouTube, sio lazima una Instagram, una nini. Mtu sasa akuuliza rafiki yako, bwana, hivi wewe uliendaje huko katika hiyo nchi uliyoenda? Mwambie bwana, mimi nenda kwa njia hii hapa. Mtu unamfungua aweze kujua njia za kwenda kule ni zipi. Lakini mbili, sio unaanza kumwambia bwana, wewe unakuwa kamata roho mbaya, unakuwa ni block bwana, maisha huku bwana, maisha ni magumu bwana. Wewe bwana ubaki tu huko Tanzania, huko Tanzania pazuri sana bwana, huku tunateseka bwana. Unateseka ni wewe. Wewe mwambie bwana, huku maisha kweli ni hivi na hivi na hivi, ni magumu, lakini unaweza ukifanya moja mbili tatu unaweza kufanikiwa. Sio sema ni maisha ni magumu huwezi kufanya. Wewe mbona hujarudi? Mbona uhami? Kama ni magumu, rudi sasa. Unasema Tanzania pazuri au Kenya ni pazuri, rudi kwenu. Wewe mwambie mtu akija pale, bwana, maisha ni magumu, lakini ukifanya kazi hii, ukiwa na work permit, ukifanya kitu hiki na hiki na hiki, unaweza ukafanikiwa. Nafahamu watu waliofanikiwa, mimi sijafanikiwa kama katika ile level, lakini nafahamu watu waliofanikiwa. Mpe mtu black and white aweze kujua. Sio nazungumzia tu uwezo mmoja ili watu wasije. Unafaidika nini watu wasipokuja? Mpe mtu changamoto ulizopitia, yeye ajifunze za kwake, lakini changamoto zako mwambie this is my experience. Changamoto zangu na za kwako ni tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kugeneralize kwamba kila immigrant anayekuja lazima apitie hizo hapo. Mwingine anakuja hawezi kuzipitia hizo hapo. Wewe umekuja kama international student, ukaenda ukatafuta green card, umehangaika miaka 5 ukaipata ile pale. Mtu amekuja ameshinda green card lottery. Experience mbili tofauti. Mtakachopitia ni vitu tofauti. Wewe work permit yako inakuwa restricted hours, huyu anakuja from day one, green card holder hawi limited ile pale. Kwa kuna factors ambazo ni tofauti. Kwa hiyo tuwe positive katika kushare mazuri na mabaya ili mtu aweze kujifunza, aweze kufanya maamuzi sahihi ya kuja ughaibuni. Regardless kama ni mtu ameshafikia katika umri fulani wa utu uzima au sio utu uzima, aweze kuwa na information ambazo ni sahihi katika kufanya maamuzi ya kuja ughaibuni au kutokuja.